Naitwa Mayala John. Muda wa saa 7 siku 3 zilizopita nikaja kukamatwa muda wa saa 7 na makamanda kweli, wakapiga hodi na mimi nikatii, sikuwa na shuruti, kawasikiliza, niweka chini ya ulinzi kwamba wanajihusisha na kuuza mali za wizi. Basi hapo mimi kwa kuwa nimewekwa chini ya ulinzi sikuwa na mengi, hapo hapo vitu vyangu katolewa. Baada ya kutolewa moja kwa moja nikaletwa mpaka hapa. Baada ya kuletwa hapa, pelelezi ukaendelea. Mimi njia ninazotumia ukiwa umelala ni mkasi. Mkasi ule, lile komeo likiwa na uwazi linaonekana, nikilishika na ule mkasi, kama hajalala na kufuli inafunguka, lakini kama amefunga kufuli kwa ndani haliwezi likafunguka. Njia nyingine ninayotumia nikikuta mtu amefunga, labda ni kuvunja kufuli. Ndiyo njia zangu ninazozitumia, kamanda.
Labda hili swala la matumizi ya dawa, kutumia dawa ili kuingia ndani, hili likoje?
Dawa mimi ninazozitumia ni za kuoga. Pili, hizo dawa unaweza ukauosha ule mkasi ndio ukaenda kufanya kazi. Kwa yule mtu ambaye hana kufuli lakini hana komeo la direct unafungua. Lakini kama ana kufuli kwa ndani, hata kama umetumia dawa gani huwezi ukamfungulia. Kwa kweli kamanda, mimi nimefanya hiyo kazi ya mwaka mmoja. Nafanya hiyo kazi, lakini kulingana tu na ugumu wa maisha, maana baada ya wazazi wangu kufariki nilikosa msaada na mimi sijasoma na nini, naona kabidi tu sasa mimi nijihusisha na hayo mambo, ni kama vile tamaa tu dunia. Sisi kwanza, mimi kama mimi kwanza, viongozi wetu tunawaomba tu wananchi, sisi bana tutajirekebisha kabisa kwa zile adhabu tutakazoenda kupewa. Bahati tukitoka basi tujirekebisha hata kuokoka.
Naitwa Monica Deus, ni mkazi wa Rudete Katoro. Mimi niliibiwa skrini na bufa tarehe 14 mwezi wa 3 mwaka 2022. Nilisafiri saa 11 jioni nikaelekea kwenda nyumbani, nikapigiwa simu asubuhi muda wa saa 2 kwamba huku kwako mlango umebomolewa. Nilivyokuja nikakuta bufa na skrini ya simu. Ndivyo nilivyoibiwa. Mimi operation hii walioifanya viongozi ninawashukuru sana, na waendelee kuwa na kazi kemkem kama hii, labda tutakomesha vibaka.
Majina naitwa Kimisha Damas Maduru, ni mkazi wa kitongoji cha Rudete. Hao wanaotuibia sisi wanatupa hofu kwa sababu sasa hivi hamna amani. Ukitoka tu kidogo unafanyiwa tukio. Ina maana sasa hivi hamna uhuru. Katoro sasa hivi ukisema utoke uache mji wazi, hapana. Majambazi kwa kweli sasa hivi wanatutishia amani.
Mimi naitwa Zabloni Peter Bizongwa ambaye ni kamanda mkuu kitongoji cha Rudete ndani ya kata ya Rudete ambayo ni mamlaka ya mji mdogo Katoro. Nimekuwa na zoezi la kuanzia tarehe 9 la kufuatilia vibaka ambao wanaiba watu wakiwa wanawaibia vitu vyao ndani ya nyumba, ambao ni masora, ambao ni ma TV, ambao ni mabufa na vitu vingine kadhalika, pamoja na pikipiki kiwemo na mabaskeli na baadhi ya vitu vingine ambavyo sijafaulu kuvikamata. Lakini baada ya wale wezi kuwakamata, nikawa nimewakamata baadhi ya watu wengine, nikawakamata pengine wale wezi na mapanga ambayo ni haya huwaga wanakuwaga ni tishio juu ya haya mapanga. Wakiwaingilia vibaka wanatumia pengine na mapanga ya kujeruhi wananchi. Kwa kweli tatizo hilo nikaliona nalo limeshakuwa kero, nikaamua nilifuatilie kwa spidi, kwa sababu nilipata taarifa kwa raia walio wema. Nikaona kwamba uvunjifu wa amani umeshazidi, imebidi nilifanye kwa spidi na kuweka mbele za wananchi watambue kinachoendelea. Kwa hiyo pamoja na kuwa tumeshawakamata, tunaiomba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hawa wezi washughulikiwe kwa spidi na wapelekwe mahakamani wafanyiwe kazi, kwa sababu tayari wameshakamatwa na vile vitu wenye navyo nao wameshatambulika. Naona kwamba wizi ulikuwa umekisiri kwa namna hiyo, na mimi nimeona kwamba siko tayari kuona watu wanaibiwa, niko tayari kutoa uhai kwa niaba ya watu walionipa Ridhaa ili kusudi watu walale salama, waamke salama na mali zao.
Kwa jina ninaitwa Boniface Maporu Maushi, ni mwenyekiti wenu wa mtaa kitongoji hiki cha Ludete. Kwa ushirikiano wenu ndio kazi hii ambayo mmeiona, na mimi kama kiongozi mwenyekiti wenu, kwa ushirikiano mkubwa sana wa kamati ndogo ya ulinzi na usalama kwa maana ya sungusungu, tumeifanya kazi hii takriban leo ni siku ya tatu. Tumebahatika kukamata vitu hivi ambavyo mnaviona kwa macho yenu, lakini sambamba na hayo tunao wezi ambao wamekamatwa pamoja na wale ambao wamekuwa wakiuziwa vitu vya wizi.
Kwa majina ninaitwa Jonathan Kazungu Majige, mwenyekiti wa kitongoji cha mtaa wa Afya. Kweli katika tukio la leo ambao tunalo hapa, wezi hawa ambao tulioweza kuwakamata leo wamekuwa wakileta madhara makubwa na kufanya maendeleo kurudi nyuma katika wakazi wetu.
Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani, vipi tena eh? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap, upate bima kisha uendelee na biashara zako, upate pesa, hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru, mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aise, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipe advance magari yaanze kazi bwana.
Bima Pap, urahisi wa maisha.